Bwana mambo shwari.
Poa, vipi? Fresh.
Naona asubuhi asubuhi hapa kwenye kijiwe cha magazeti. Gazeti gani limekuvutia kati ya haya? Kuna la Jangwani lakini pia kuna hii Mwanaspoti.
Hapa gazeti linalonivutia zaidi ni gazeti la Jangwani. Kwa sababu mimi ni mwananchi kwanza. Unaona? Alafu
Na taarifa gani ambayo imekukosha zaidi kwa kuangalia hizo hapo? Wameandika ni ubabe tu.
ya ni kweli ni ubabe tu katika taarifa hizi zilizonikosha mimi kwa sasa hivi kuhusiana na Pacome. Unaona?
Pacome, alafu kuna taarifa yake kwamba Pacome aibukia Simba. Hii taarifa imekaaje?
Hii taarifa ni tunaweza tukasema ni mtego. Kwa sababu huyu hajapona leo wala jana. Kapona muda mrefu sana. Unaona? Na maana tulimweka kwa ajili, yani kama kipolo kwa ajili ya kumfurahisha Simba.
Kwa ajili ya kuwafurahisha Simba.
Tunawafurahisha tena.
Atawafurahishaje?
Yani huyu ngoja nicheke kwanza. Huyu ni profesa. Na maana kwenye masuala ya mpira yupo vizuri sana.
Oh, kati ya ni profesa ni huyu au Gamondi?
Gamondi ni profesa, ni kocha, profesa wa mpira. Ila huyu ni profesa katika masuala ya ufungaji. Pacome Zouzoua. Unaona? Pacome mimi namkubali sana kwa sababu kwanza ni kama striker, unaona? Yaani akisema mimi sasa hivi nataka niwachekecha na wachekecha kweli. Akisema sasa hivi nataka nicheze tu mpira simple, anacheza mpira simple. Ni mtu anayechukua maamuzi. Ndio.
Na hapa wanasema kwamba wazee wa Yanga, wazee Yanga Day kumekucha, yaiandalia kipigo kikali Simba. Naona hapa wazee wa Yanga akiwa pia mzee Mpili. Maandalizi yako kwanza pamoja na matumaini yako kuelekea dabi hii yapoje?
Maandalizi yangu mimi yapo vizuri. Yaani hata kama wangesema tucheze leo, yapo vizuri kwa sababu mimi najiamini na kikosi changu. Yaani hata kama Pacome asingekuwepo, kikosi changu mimi nakiamini sana.
Hata mkicheza leo.
Yaani hata tungecheza sasa hivi, kikosi changu nakiamini sana, hakiwezi kuniangusha.
Wanakuambia matokeo walioyapata katika mechi zilizopita kwenu ni mtego tu, ili muone kwamba wao ni wabovu, muingie kichwa kichwa wapige nyingi.
Naweza nikasema Yanga tuna tabia moja. Simba wamemsajili kocha ambaye ni kocha aliyewafunga Yanga. Unaona? Hasa Yanga sisi tunachokifanya hatukufungi, tunakudhalilisha.
Unaambiwa kocha mgumu yule.
Ni mgumu sawa, ila tunamdhalilisha, hatumfungi.
Hebu tuangalie kwanza taarifa zingine hapa. Wanasema kwamba ndani sasa gazeti la Jangwani wameandika Diarra kutetea tuzo yake kwa mnyama. Hii tuzo yake
Ya, tuzo lazima itetee kwa sababu ndio, na ni lazima ataichukua tena na msimu huu.
ya golikipa bora ile.
Atachukua tena na tena na tena. Yaani mimi ninavyosema Simba ajipange sana.
Inaonekana mmewapania sana eh?
Hatujawapania wale wadogo sana kwetu. Hatujawapania wadogo sana kwetu, yani wadogo mno. In short sisi tunawadhalilisha, hatuwafungi, tunawadhalilisha. Goli 5 anatimua kocha, analeta kocha mwingine.
Kwamba raundi hii tano tena.
5 tena.
Wanasema mkubwa apigwe mara mbili bwana.
Anapigwa hata zaidi ya mara mbili. Ndio.
Sawa, ni mchezaji gani ambaye unatamani kumuona akishaini zaidi katika dabi ya Kariakoo siku ya Jumamosi?
Aucho.
Khalid Aucho.
Ndio. Kwa sababu ni mchezaji ambaye akitaka kukupa kitu anakupa kitu kwa wakati sahihi. Akisema kwamba anakupa pasi ya kichwa, anakupa pasi ya kichwa hata kama upo mbali kiasi gani. Hii pasi nataka ifikie kifuani, inafikia kifuani. Pasi hii nataka ifike mguuni, inafika mguuni.
Unatamani pale kwenye kiungo acheze nani? Kwa sababu tumeona hata katika siku chache zilizopita Jonas Mkude amepata nafasi ya kucheza na amecheza vizuri sana. Sasa Aucho, Mudathiri, kuna Showboy, kuna Mkude, unatamani pacha yake acheze na nani?
Pacha wa Aucho nataka acheze Mudathir. Ndio. Kwa sababu ni mtu ambaye yupo vizuri, akiamua yani ana uwezo wa kuamua goli kwa wakati wote anaotaka yeye. Kwamba bwana mimi natokea huko naenda kufunga goli, ni msaidizi sana. Na simu ni lazima ziite.
Okay. Sawa, Wazee Day. Kwa nini kwanza mmeipa Wazee Day?
Unajua sisi sasa hivi tuna tabia moja, kila tukio la Yanga tunalipa siku yake. Unaona? Na maana ni kawaida hii siku tuwape kwa wazee. Kwa sababu wazee ndio kila kitu.
Au mmekabidhi kwenye kamati ya ufundi?
Hapana. Hapana kabisa.
Wazee nje ya uwanja bwana.
Ni kweli, lakini ndio hivyo, hiyo siku tumeipa wazee day kwa sababu wazee nao tunataka tutambue thamani ya wazee pia. Tumewapa heshima yao. Ndio.
Vipi sasa kwa upande wa mtani wako, ni mchezaji gani ambaye unaona anaweza akawa akaleta kizaazaa kwa upande wenu msiweze kuibuka na ushindi kwa kirahisi kama ambavyo mnataka?
Sisi kwetu kwa upande wa huyu mtani wangu huyu na wasiwasi sana na Kibu Dennis.
Wanasema mtego. Kibu Dennis. Kibu Dennis peke yake.
Kibu Dennis peke yake. Yaani Kibu akiwa vizuri kwenye mchezo ndo atanipa shida, atanihangaisha. Ila akiwa kama wenzake, unajua huku sasa hivi Simba naweza nikasema ni sawa na mchezaji mmoja tu, striker hawana. Yaani kipindi cha Baleke kidogo tungesema wana striker. Striker hawana. Sawa na striker.
Fred Michael funga funga yuko pale. Pao Marijobe.
Yaani hawana striker. Ni bora sisi ile kwamba Yanga ya zamani kwa ni Yanga Mayele, alikuwa ukimkaba Mayele umemaliza, lakini sasa hivi Yanga mastriker ni yoyote anayetaka, hata Diarra akitaka kufunga na kufunga.
Nadharau sasa.
Yaani yoyote anayetaka kufunga na kufunga.
Djigui Diarra.
Hadi Diarra akitaka kufunga na funga. Kwanza Diarra naweza nikasema Diarra sio goalkeeper.
Bana
Yule ni beki namba 2.
Diarra
Anacheza namba hizi uwanjani. Anacheza goalkeeper, anacheza beki.
ni beki.
Na maisha yanaenda.
Kwa hiyo Diarra akiwepo mambo fresh kabisa.
Mambo fresh kabisa.
Ni kitu gani ambacho hutamani kukiona sasa katika dabi ya Kariakoo? Kwa sababu tunaamini kwamba kwenye dabi mambo ni mengi. Kitu gani ambacho hutaki kabisa kukisikia?
Kitu ambacho sitaki kukisikia kwenye dabi ni fujo tu, ugomvi basi. Yeah.
Sawa bwana. Bwana mwananchi huyo akitoa maoni yake kuelekea katika mchezo huo mkubwa kabisa kwa hapa Afrika Mashariki na Kati. Tunasema ni dabi ya Kariakoo. Bwana, gazeti lako hili. Hii Jangwani ni gazeti lako. Unaweza kwenda kujisomea taarifa zilizoko humo ndani, ujue kwa undani zaidi wananchi mmejiandaje. Haya, neno la mwisho sasa kuambia mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo huu.
Neno langu la mwisho ni kwamba mashabiki wa Yanga wasiwe na wasiwasi, wakaribie sana na wawe na imani na Yanga yao. Sisi na Yanga yetu tunaipenda Yanga. Tumevumilia kipigo cha kipindi cha nyuma, hatujawahi kutoka. Na mpaka leo tunaipenda Yanga na bado tunaipenda Yanga. Ndio.
Kwenye hichi kijiwe kwanza, mashabiki wa Yanga na wa Simba wapi wanakuwa ni wengi sana?
Hapa ni mashabiki wote wapo. Wote wapo kwenye hiki kijiwe, yani wote wapo, Simba, Yanga, wote wapo. Na tunabishana kila siku, tunacheza dabi. Kila siku. Yani humu humu hapa hapa kwenye hiki kijiwe.
Bwana, hiyo dabi mimi naitaka sana hiyo dabi. Wako wapi sasa mashabiki wa Simba?
Naweza ikasema kwa msimu huu labda kwa sababu Simba kafungwa fungwa ndo wanapotea, ila in short ni walikuwepo sana hapa. Walikuwepo sana.
Bwana, shukrani sana.
Poa, hazina shida.